Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, Bwana uliye mkombozi wetu, sante kwa wema wako Bwana, na tunaona wema wako ulivyotuzunguka watu wote. Wema wako Bwana uzidi kutuvuta tuweze kuifikia toba ya kweli asubuhi ya leo. Bwana, fanyika Mwokozi mahali hapa, tenda kazi katika mioyo yetu, tenda kazi katika moyo wa mama yule, moyo wa baba yule.
Ndiyo Bwana. Ndiyo Bwana.
Bwana, wewe ndio wamjua vyema Mungu wetu, wewe ndio ulihurumia watu wote Bwana, huruma yako ikangaze kwa watu wote Bwana.
Bwana.
Naam, ni kwa jina la Yesu Kristo ninaomba na kuamini, amen.
Amina.
Sante ndugu yangu, ninatumaini uko salama. Shirikiana pamoja nami kwa kutega masikio yako, Injili masikioni mwako asubuhi ya leo. Kitabu ni Mwanzo, Mwanzo 6 ule mstari wa 5. Kitabu ni Mwanzo ule mstari wa 6. Mwanzo sura ya 6 mstari wa 5.
Mwanzo 6 mstari wa 5 inasema, Bwana akaona jinsi uovu wa mwanadamu.
Ongeza sauti.
Bwana akaona jinsi uovu wa mwanadamu
Bwana akaona jinsi uovu wa mwanadamu
ulivyokuwa mkubwa duniani,
ulivyokuwa mkubwa duniani,
na ya kuwa kila mwelekeo wa mawazo ya moyo wake
na ya kuwa kila mwelekeo wa mawazo yake
wakati wote ulikuwa mbaya.
wakati wote ulikuwa mbaya tu. Bwana yuko na macho, Bwana anaona, na tokea mwanzo Bwana anaona. Inasemekana ya kuwa Bwana akaona uovu wa mwanadamu na mawazo yake ya kuwa toka ujanani mwake ni maovu. Ndugu yangu, Bwana anaona, Bwana yuko na macho, anaona unayoyatenda. Bwana yuko na macho, anaona vile vile unayoyawaza, ya kwamba unayoyawaza yote mbele za Mungu yako wazi. Yote unayoyatenda mbele za Mungu yako wazi. Hatuna jambo lolote tuwezalo mficha huyu Bwana Mungu, yote kwake yako wazi. Ndugu yangu, unaweza ukawa umemficha yule jirani yako, unaweza ukawa ulimwazia vibaya, lakini Bwana asubuhi ya leo anasema tokea mwanzo alipomwangalia mwanadamu akaona kwamba mawazo yake ni maovu, mawazo yake ni maovu. Waweza soma na mstari wa 6.
Bwana akasikitika
Bwana akasikitika
kwamba alimuumba mwanadamu duniani.
kwamba alimuumba mwanadamu duniani,
Moyo wa Mungu ukajaa masikitiko.
moyo wa Mungu ukajaa masikitiko. Moyo wa Mungu unajawa na masikitiko pale anapoona mwanadamu aliyemuumba duniani amegeukia njia zake, ameachana na sheria za Mungu, ameachana na amri za Mungu. Mungu anasikitika, Mungu anahuzunika kwa uovu unaotenda. Mungu anasikitika kwa uovu unaoendelea kutenda. Moyo wa Mungu unahuzunika, moyo wa Mungu unahuzunika. Asubuhi ya leo Mungu anakueleza ukweli ya kwamba yeye ndiye muumbaji wako, alikuachilia sheria uweze kuzitii, lakini unapoendelea kuzivunja na kuzipuuza, Mungu anahuzunika. Na Mungu akihuzunika, haishi tu kutoa huzuni, anatoa cha kutenda, anaonesha njia, anaonesha njia ya kwamba mwanadamu uweze kuifuata. Tunaweza angalia kitabu kile cha Isaya, Isaya 55 ule mstari wa 7. Bwana baada ya kuhuzunika hakukatwa, akaendelea na huzuni mbinguni, akaendelea kuweka mkakati.
Mtu mwovu na aiwache njia yake,
Anasema mtu muovu na Na iache njia yake,
Na mtu mbaya ayawache mawazo yake.
na mtu mbaya na aache mawazo yake.
Yeye na amrudie Bwana,
Yeye na amrudie Bwana, naye atamrehemu.
naye atamrehemu. Arudi kwa Mungu wetu,
Arudi kwa Mungu wetu, kwa kuwa atamsamehe bure kabule bure kabisa.
kwa kuwa atamsamehe bure kabisa.
Haleluya!
Amina.
Mungu aliona ya kwamba mwanadamu tokea ujana wake anawaza maovu. Mungu akahuzunika kwa moyo. Mungu anapoona mwanadamu anatenda maovu, Mungu anahuzunika. Mwanadamu aliyemhuzunisha Mungu, lakini Mungu hakukatii tamaa. Anasema na Isaya, mtu mbaya na ache njia zake mbaya, na mtu muovu awache mawazo yake mabaya, ndipo Bwana atamsamehe.
Amina.
Bwana yuko na msamaha. Bwana anakusamehe ukitii anachosema. Asubuhi ya leo anasema geuka, geuka kwa uzinzi, geuka kwa ulevi, geuka kwa uasherati, geuka kwa uchawi, geuka kwa fitina, geuka kwa uongo, ndipo msamaha wa Bwana utaambatana nawe binti, ndipo msamaha wa Bwana utakuwa juu yako. Mungu ukigeuka, anasema yuko na msamaha, anakusamehe bure kabisa.
Amina.
Msamaha wa Mungu ni bure, kwa yeyote amwaminie anapewa bure, kwa yeyote amwaminie anapokea bure. Twaweza kuendelea kuona maandiko jinsi Mungu anavyotuongoza, anavyokuongoza na wewe asubuhi ya leo. Matendo ya Mitume ule mstari wa 30 sura ya 17. Kitabu ni Matendo ya Mitume 17 ule mstari wa 30.
Matendo 17:30.
Ndiyo.
Zamani wakati wa ujinga,
Zamani wakati wa ujinga
Mungu alijifanya kama haoni,
Mungu alifanya kama hazioni, lakini sasa anawaamuru watu wote kila mahali watubu.
lakini sasa anawaamuru watu wote kila mahali watubu.
Zamani za ujinga Mungu alijifanya hazioni, na akawa anahuzunika kwa moyo, lakini sasa anatuamuru watu wote tupate kutubu. Mungu anakuamuru ndugu yangu, uweze kutubu, ugeuke kwa uovu wote unaotenda, ugeuke kwa makosa yote uliyoyatenda na kuyawaza. Moyo wako unaujua sana, wewe mwenyewe unajijua, hata ukijiangalia kwa sekunde kadhaa waujua uovu wako, wajua kwamba wewe una hasira, wajua kwamba una fitina, wajua kwamba wewe ni mlevi. Lakini Mungu anasema kwamba hapo zamani za ujinga alijifanya sioni, ila sasa anasema anaamuru watu wote, watu wote wakiwemo makongolesi, wale wa mtaa wa Tenkini wapate kutubu. Usishupaze moyo wako, usishupaze moyo wako. Mungu anasema tubu. Mungu anasema anakuamuru, anasema naamuru watu wote, wakubwa kwa wadogo, wapate kutubu. Usalama wa maisha yangu, usalama wa maisha yako ni kutubu, ni kuachana na uovu, ni kumwamini Kristo. Usiendelee kuingoja kesho, hauijui kesho yako. Leo tupo kwa neema ya Mungu, upo kwa wema wa Mungu, lakini wema wa Mungu nao upo umetuzunguka. Wahitaji tupate toba, watuvuta katika toba, maana nyakati zimekwisha. Wewe usiufanye moyo wako kuwa mgumu. Ipo hukumu kwa watu ambao wataendelea kushupaza shingo zao. Ipo hukumu kwa watu ambao wataendelea na maisha maovu, wataendelea na maisha maovu. Huyo Mungu anakuhurumia kwa sababu anajua ukifa katika uovu, mahali pako pamewekwa wazi.
Yes. Tuko uinjilisti. Hello.
Tusome kitabu Ufunuo 21 ule mstari wa 8.
Amen. Tuko uinjilisti.
Lakini waoga,
Lakini waoga wasioamini, hata hivi ninavyohubiri wapo wasioamini.
wasioamini,
Sikia wewe usioamini ya kwamba Mungu anasemaje? Wasioamini,
wachafu,
wachafu,
wauaji, wazinzi, wachawi, waabudu sanamu, pamoja na waongo wote,
wauaji, wazinzi, wachawi, waabudu sanamu, pamoja na waongo wote, mahali pao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti.
mahali pao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti. Hii ndiyo
Huyu ndio Mungu anasema hivyo, anasema wale wasioamini. Injili inapohubiriwa, wewe unarejelea kwa maisha yako, unawaza tu ule nini, uvae nini, hauna mpango wa Mungu. Naye Mungu ameweka wazi, amesema ya kwamba utafuteni kwanza ufalume na haki yake, ndipo hayo mengine afuate, ndipo hayo mengine afuate, kwa maana ufalume wake umewadia, umekaribia. Lakini anasema wale ambao wataendelea kushupaza shingo zao, wakiendelea kujifurahisha katika dunia hii ambao ni ya kitambo tu, ambao si muda mrefu inaenda kuisha. Anasema mahali pao ni katika lile ziwa liwakalo na moto kwa kiberiti. Mungu yuko na upendo, Mungu yuko na ziwa. Ukisoma Ufunuo 21 ule mstari wa 8, Mungu ameweka wazi ya kuwa watendao maovu, watendao mambo ya jinsi ya mwili, mahali pao ni katika lile ziwa liwakalo moto. Wewe unayofurahia katika uzinzi, wewe endeleza uasherati, unajua unakoelekea baada ya kutimiza haja zako, unajua unakoelekea. Mungu ameweka wazi, Mungu ameweka wazi na anasema baada ya kifo tu ni hukumu, hakuna toba tena. Toba ni duniani. Tokea mwanzo hata Ufunuo, watu wote walipata toba wakiwa duniani, hata walionyakuliwa kwenda mbinguni walipata toba wakiwa duniani. Baada ya kufa hakuna toba, baada ya kufa hakuna mazungumzo, baada ya kufa hakuna maombi, hakuna tena kuhuzunika. Wakati wa kuhuzunikia uovu ulioutenda ni sasa, ndugu yangu. Mungu anakupenda, Mungu anakuita sawa sawa na maandiko yake. Tusome kitabu cha Mathayo 11 ule mstari wa 28. Kitabu ni Mathayo 11 ule mstari wa 10 wa 28.
Njooni kwangu
Njooni kwangu nyinyi nyote mnaotaabika na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha.
ninyi nyote mnaotaabika na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha.
Mungu anaendelea kuwaita wote wanaolemewa, wote wanaotaabika. Utazidi kutaabika hata lini? Ni wakati wa kukubali wito, wito wa Mungu. Anasema njooni, yeye yuko na uweza, yuko na mamlaka wa kuchukua mzigo ulio nao. Yeye alichukua tokea mwanzo, ila kwa sababu ya ugumu wa mioyo yetu hata sasa tunahubiri habari za kuchukuliwa dhambi, lakini kazi iliisha kuisha. Ni wakati wako sasa kumwamini Mungu, kumwamini Yesu kwa kazi juu aliyoifanya msalabani. Mungu anakuita, asema njooni kwangu enyi watu wa Makongolosi, njoo kwa Yesu. Ewe dada, Njoo kwa Yesu, ewe kaka unayesumbuka, maana ya kuja kutafuta kilichopotea. Hivyo unavyosumbuka wewe umepotea, wewe umepotea. Unapaswa ukubaliane na Kristo, umwamini Yesu.
Amina.
Anachokisema, anasema asubuhi ya leo, njooni mnaosumbuka, mnaosumbuka na kulemewa, naye atawapumzisha.
Mm. Amen. Amen. Mm. Mm.
Mwanadamu, unataka nini wewe?
Mm.
Pumziko liko wazi, lango liko wazi, ni wewe tu kuamini, ni wewe tu kukubali. Ukisema ndio, ukageuka juu ya uovu wako, ukalilia rehema, ukalia mbele zake, ukatubu, anasema yeye atakusamehe. Kitabu ni Yohana 3 ule mstari wa 16.
Kwa maana jinsi hii
Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu
Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanao wa kipekee,
hata akamtoa mwana wa kipekee,
ili kila mtu amwaminie
ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
bali awe na uzima.
Mungu yuko na upendo, ndiyo. Mungu yuko na upendo. Mungu anatoa, ndiyo. Mungu akamtoa mwana wa pekee ambaye ni Yesu Kristo. Upendo wa Mungu hauelezeki. Mama, tungekuwa na upendo gani? Uweze ukamtoa mtoto wako kwa mtu usiyekuwa unafahamiana naye, kwa mtu usiyekuwa na shirika naye, kwa mtoto ambaye ni mpitaji. Lakini Mungu anasema alitupenda watu wa Makongorosi, watu wa mtaa Tenkile. Alivyotupenda hakuishia tu kutupenda kwa moyo, akatoa kilicho chake ambaye ni Yesu mwana wa pekee, ili kila amwaminie asipotee.
Asipotee. Amina.
Yesu ametolewa bure, kumwamini ni bure.
Amina.
Ukifa itakuwa ni ujinga wangu mimi mwenyewe. Hizi habari ziko wazi, hizi habari si za uongo.
Mm.
Mungu si mwanadamu hatasema uongo, anasema yeye kwa maana alikupenda, hata sasa anakupenda, hata sasa anatupenda. Maana hatuna jambo lolote lililo jema, tunaangaziwa jua, hatuna lolote lililo jema, twapewa mvua, lakini yote hivyo ni wema wake, ili tuweze kufika katika toba, tuweze mrudi Mungu wetu. Rudi kwa Mungu, wakati umekaribia.
Amina.
Rudi Mungu, mrudie Mungu, wakati umekwisha. Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwana pekee, ili kila mwaminie asipotee. Lakini kuna kitu ningependa ujue nami nijue, huyu mwana alipotolewa, naye yuko na kinywa anaongea, tumsikiliza anasemaje? Mathayo 4 ule mstari wa 17. Mungu alipomtoa mwana pekee, na yule mwana alipokubali, naye alikuwa na kitu cha kuongea. Kwa wewe unayetolewa kama zawadi, kwa wewe ambao unachukua hiyo zawadi, sikia anavyosema huyu mwana wa Mungu.
Tangu wakati huo
Tangu wakati huo Yesu alianza kuhubiri akisema, tubuni, kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia.
Yesu alianza kuhubiri akisema, tubuni, maana ufalme wa Mungu.
Huyo ndiye mtawala aliyepewa mamlaka na Mungu Baba ya kwamba yeye atatawala vitu vyote vilivyoko chini hata juu pia. Lakini anasema ya kwamba tokea wakati ule Yesu, yani Bwana Yesu alianza kuhubiri akisema, tubuni, tubuni, kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia. Mimi ni nani nijiongezee siku? Mimi ni nani nitabiri siku mbele nyingi? Mungu na mwana wake wanasema ya kwamba ufalme wa Mungu umekaribia. Upo ufalme wa kidunia, hivyo na ufalme wa Mungu upo. Maandiko yameweka wazi, maandiko yameweka wazi, tiketi ya kuingia katika ufalme wa Mungu ni kutubu. Ameelezea nini? Toba. Tubu kwa uovu wako, tubu kwa makosa yako. Nitakuwa ninamalizia na kuelezea jinsi ya kutubu ili ujue maana ya kutubu kupitia maandiko. Ezekieli 18 ule mstari wa 30. Kitabu ni Ezekieli 18 ule mstari wa 30. Tutakuwa tunamalizia, tunaenda kuelezea toba ni nini, kutubu ni nini. Haleluya!
Amen.
Soma mtumishi.
Kwa hiyo ee nyumba ya Israeli,
Kwa hiyo nyumba ya Israeli, nitawahukumu kila mmoja sawa sawa na njia zake, asema Bwana Mwenyezi.
nitawahukumu kila mmoja sawasawa na njia zake, asema Bwana Mwenyezi. Tubuni, geukeni kutoka makosa yenu yote,
Tubuni, geukeni kutoka makosa yenu yote, ndipo dhambi haitakuwa anguko lenu.
ndipo dhambi haitakuwa anguko lenu.
Haleluya!
Amen.
Walikuwepo wenye dhambi kama sisi, wanapelekewa Injili. Hawaambii tu Mungu ana upendo, hawakuwa wanaambiwa tu Mungu anawapenda. Anasema nitawahukumu wa nyumba ya Israeli, tubuni, geukeni. Kama ulikuwa ni mzinzi, unageuka, unaukataa uzinzi. Kama ulikuwa ni mwongo, Injili imekuingia, unaacha uongo, hurejelei tena. Kama ulikuwa unavuta spoti, unaiacha. Kama ulikuwa unatoka nje ya ndoa, unawacha. Ndipo unamgeukia Mungu, unaanza kumlilia na kumwamini yeye. Yeye ndipo anasema, ndipo ule uovu hautakuwa anguko lako. Sio eti umetubu, sio eti nina dini lakini umezini, uko na dini lakini wewe ni mwongo, uko na dhehebu lakini wewe ni mwasherati, lakini wewe ni mgomvi, wewe hujawahi kuokoka. Tubu, geuka. Kwa hiyo dhambi utahukumiwa. Kilichozaliwa na mwili ni mwili, kilichozaliwa na roho ni roho.
Ndio. Ndio. Ndio.
Haleluya!
Amina.
Hilo ndio neno la Bwana. Ainuliwe Bwana, sifa na utukufu zikwake. Sante Mtakatifu Mungu wetu mwezeshi juu ya mambo yote Bwana, tunakushukuru kwa siku nyingine Bwana iliyokupendeza Bwana, umetujalia kutuwezesha kufika hapa Bwana. Injili yako isiende kuwa bure Bwana. Semezana na mama yule, kumbuke baba yule Bwana, kupitia neno lako, maana tunajua ya kwamba injili ni uweza wako Bwana, iletao uokovu. Hakuna kitu kingine, hatuna kitu kingine Bwana kiweza kutuokoa nje na injili yako Yesu Kristo. Naam, jidhihirishe katika neno lako, jidhihirishe katika injili iliyo hai. Naam, ni kwa jina lako pekee uliyesema utakuwa pamoja nasi hata ukamilifu wa dahari. Naam Bwana, ninaamini hivyo ya kwamba wewe ndio mwezeshi Bwana, mwezeshe kumpa toba mama yule, mwezeshe kuweza kutubu akaweze kupondeka moyo wake Bwana. Naam, ni kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen.
Amen. Asante.